Hii ni Duniani Leo na karibu kufuatana nami Mary Mgawe moja kwa moja kutoka Washington DC kwa habari mbalimbali zinazojiri ulimwenguni hivi leo, ikiwa ni Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 3. Kuwa nami kwa dakika 15 zijazo. Wanafunzi waliofanya mgomo wa masomo Marekani kuwakumbuka wenzao waliouliwa wapongezwa. Kesi ya kupinga vipengele vya sheria ya huduma ya vyombo vya habari Tanzania yaendelea kunguruma. Tunaanza na taarifa kuhusu balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa amesema kwamba uchunguzi wa kina unaibana Russia kwa kuhusika katika jaribio la kumuua aliyekuwa jasusi wa Russia akiwa nchini Uingereza. Hii ni baada ya Uingereza kuwafukuza wanadiplomasia 23 wa Russia, ikitaka serikali ya nchi hiyo kutoa sababu za kujaribu kumuua Sergei Skripal na mwanao wa kike Yulia. Uingereza inataka washirika wake wa kimataifa kuchukua hatua kali dhidi ya Russia, ikiwemo kuiwekea vikwazo katika mali zake zote duniani. Naye balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Nikki Haley amekielezea kikao hicho cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa Marekani inaamini Russia inapaswa kulaumiwa kwa shambulizi la sumu dhidi ya jasusi wa zamani Sergei na binti yake Yulia mnamo Machi 4 katika mji wa Salisbury kusini mwa Uingereza. Jasusi huyo pamoja na mwanaye wako hospitali hivi sasa na hali zao ni mbaya kiafya baada ya kupewa sumu mjini Salisbury nchini Uingereza katika kile ambacho maafisa wanasema ni sumu iliyotengenezwa Russia iitwayo Novichok. Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kuiunga mkono Uingereza na kutoa mwito kwa Russia kutoa ushirikiano. Na wanasiasa, wachambuzi na wazazi wanasifu wanafunzi waliotoka darasani na kuacha masomo yao kwa dakika 17 jana kuwakumbuka wenzao waliouliwa mwezi uliopita katika shule ya sekondari kwenye mji wa Parkland, Florida. Wanafunzi kutoka karibu shule 3,000 walishiriki ili kutangaza pia mpango wa maandamano makubwa ya kitaifa hapo Machi 24. Mwenzangu Abdushakur Aboud anaripoti kamili.
Maandamano ya jana Jumatano ni moja kati ya mambo yaliyopangwa na wanafunzi wanaosaidiwa na vuguvugu la maandamano ya wanawake Youth Empower kufanyika kati ya mwezi huu na mwezi ujao, kushinikiza wabunge kupitisha sheria kali zaidi za umilikaji bunduki, kama anavyoeleza Alexandra Bovi kutoka Maryland.
We want a bump stock ban.
Tunataka marufuku ya bunduki kubwa za mashambulizi katika majimbo yote. Tunawataka wabunge wetu kutopokea fedha kutoka NRA, na muhimu zaidi, tunataka ukaguzi wa kina wa ununuzi wa bunduki utendeke. Kwa hakika tunataka iwe ni vigumu kwa watu kupata bunduki.
Katika kila shule 3,000 ambako wanafunzi walishiriki, waliandaa maadhimisho namna walivyohisi ni njia nzuri ya kuwakumbuka wanafunzi waliouliwa, hadi kutoa ujumbe wa kwamba imetosha kuona wanafunzi wanauliwa hapa Marekani na bunduki. Kulingana na asasi ya kiraia Avaaz, kuna watoto 7,000 waliouliwa tangu kutokea shambulizi baya kabisa katika shule ya Sandy Hook mwaka 2012. Kundi hilo limeweka viatu 7,000 mbele ya uwanja wa bunge kukumbusha wabunge idadi ya watoto waliouliwa kutokana na mvutano wao uliosababisha kushindwa kupitisha sheria za kudhibiti bunduki.
And I think it showed us the power of an
Ninadhani hii inatuonyesha ujumbe mkali unaotokana na viatu visivyovaliwa. Jinsi tunavyovaa viatu kwenye miguu yetu ndio vinavyotuwakilisha katika maisha yetu kwa ujumla. Nimeleta viatu hivi vya binti yangu hapa hii leo. Nikiviangalia, ninamkumbuka. Hivi sasa angekuwa mkubwa, visingemtosha tena na angekuwa mtu mzima wakati huu.
Hapa Washington hapo jana, wanafunzi kutoka baadhi ya shule za jimbo la Maryland walianza kwa kulipa kisogo jengo la White House kabla ya kuandamana kuelekea jengo la bunge ambako walipokelewa na baadhi ya wabunge wanaunga mkono juhudi zao. Mgombea kiti cha rais Bernie Sanders wa chama cha Democratic aliwapongeza wanafunzi akiwaambia wanaliongoza taifa katika kupambana na ghasia zinazosababishwa na bunduki.
Watu wamechoka na kuchukizwa na ghasia za bunduki, na wakati ni sasa kwa sisi sote kusimama pamoja dhidi ya NRA na kutaka kupitishwa sheria za maana.
Wanafunzi hao wamepanga kurudi katika majengo ya bunge tarehe 24 mwezi huu wakati wa maandamano ya kitaifa kuwasilisha rasmi ujumbe wao, na wanasema hawatasita hadi wafikie lengo lao. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Kamati ya sheria ya baraza la Seneti imesema kwamba maafisa wa usalama walikuwa na taarifa za kutosha kuzuia shambulizi la bunduki lililowaua watu 17 katika shule ya sekondari ya mjini Parkland, Florida, lililotekelezwa na mwanafunzi wa zamani wa shule hiyo. Kamati hiyo imefanya kikao wakati wanafunzi walikuwa wanafanya maandamano nje ya bunge wakitaka sheria kali kupitishwa kudhibiti umiliki wa bunduki pamoja na kuimarisha usalama shuleni. Seneta wa Demokrat Elizabeth Warren, hata hivyo, aliwaeleza waandamanaji kwamba muungano wa kitaifa kuhusu silaha una mamlaka makubwa kuzidi bunge kuhusu masuala ya silaha. Hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka bidhaa za chuma ya pua na aluminium zinazoingizwa nchini kuwekewa ushuru imezua mjadala mkali bila ya kuangazia sera na msimamo wa vyama vya kisiasa. Akisaini mpango huo, Rais Trump alisema kwamba Marekani inataka kutumia madini yake kujenga ndege zake na silaha za kijeshi bila kuagiza madini au bidhaa za chuma na bati kutoka nje ya nchi, mpango ambao amefanya hivyo bila maamuzi ya bunge la Congress. Na watu 9 wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa vibaya baada ya mlipuaji wa kujitoa muhanga kulipua bomu katika kituo cha polisi mjini Lahore katika mkoa wa Punjab mashariki mwa Pakistan. Hakuna kundi lolote limedai kuhusika na shambulizi hilo ambalo maafisa wa polisi wanasema kwamba mlipuaji alikuwa amelenga msikiti katika mji wa Raiwind ambako sherehe kubwa ya kidini iliyoandaliwa na shirika la Kiislamu la Tabligh Jamaat ilikuwa ikiendelea.
Naam, na baada basi ya habari hizo za dunia, hivi sasa tuangalie huko Tanzania ambapo kesi iliyofunguliwa na Baraza la Habari dhidi ya mwanasheria mkuu wa nchi hiyo kupinga baadhi ya vipengele katika sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 wiki hii imeanza kusikilizwa katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo walalamikaji wanadai takriban vipengele 23 katika sheria hiyo vinakiuka haki za binadamu na kukandamiza uhuru wa kupata habari pamoja na haki za mwandishi wa habari. Hapa tuungane na mwandishi wetu Idi Uwesu aliyefuatilia taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Mbele ya jopo la majaji wa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki likiongozwa na Jaji Kiongozi Monica Mugenyi, waleta maombi ambao ni Baraza la Habari nchini kwa kushirikiana na Kituo cha Kutetea Haki za Binadamu LHRC na Muungano wa Asasi zinazotetea Haki za Kibinadamu Tanzania pamoja na wajibu maombi mawakili wa serikali ya Tanzania wameweka makubaliano ya msingi ya shauri hili namba 2 la mwaka 2017 ambapo upande wa mashtaka utawasilisha hoja zake mahakamani hapa mnamo Aprili 13 mwaka huu, huku upande wa utetezi ukitarajiwa kuleta majibu ya hoja hizo tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka huu. Katika shauri hili, Baraza la Habari Tanzania na washirika wake linalalamikia baadhi ya vipengele katika sheria hii, ambapo wameainisha jumla ya vifungu na vifungu vidogo 23 katika sheria hii vinavyokiuka haki za binadamu, hasa uhuru wa kupata habari kwa serikali kuwa na uwezo wa kuzuia taarifa kuchapishwa. Vipo vifungu katika sheria hii, mfano kifungu cha 13, 14, 19, 20 na 21 ambavyo vinalazimisha usajili kwa kila mwandishi wa habari na kuipa nguvu bodi ya usajili kusitisha ama kumfungia kabisa mwandishi wa habari kufanya kazi hiyo, huku kukiwa na vifungu vingine vinavyotaka mwandishi kama mtu binafsi kuwajibika kwa makosa ya kiuandishi na kutozwa faini. Wakati haya yakijiri, tayari sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 imekwisha anza kufanya kazi tangu kukamilika kwa kanuni za sheria hiyo mwaka 2017 na kushuhudiwa baadhi ya magazeti yakionja machungu ya sheria hii. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, na katika habari nyingine ulimwenguni, wawakilishi kutoka nchi za bara la Afrika wamehudhuria kongamano la nchi zilizo katika Jumuiya ya Madola kuhusu Afrika mjini London, ambalo limekuwa likiangazia maslahi mema ya nchi wanachama. Wawakilishi hao wanajadiliana kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na uimarishwaji wa usawa wa jinsia. Kongamano hilo linamalizika hivi leo, ambapo Uingereza inanuia kufufua tena upya ushirikiano wake na nchi wanachama wakati inajiondoa kutoka katika muungano wa bara la Ulaya. Kujua mengi zaidi, tuungane na mwenzangu Idi Ligongo anayetuarifu kwa kina kuhusu taarifa hii inayotokea huko London.
Nchi 19 kutoka barani Afrika ni wanachama wa Jumuiya ya Madola, muungano unaoleta pamoja theluthi tatu ya idadi ya watu duniani. Maria Fernandez de la Vega, rais wa muungano wa wanawake barani Afrika, amefungua kongamano la wawakilishi kutoka Jumuiya ya Madola.
Frente a la cada vez mayor.
Wakati huu tunapokabiliana na pengo kubwa la kutokuwa na usawa, tunastahili kuendelea kupigania usawa. Muungano wa wanawake na vijana utatusaidia kubadilisha sura ya Afrika.
Masuala kama ukosefu wa usawa wa kijinsia yanajadiliwa na mashirika mengine kama Umoja wa Mataifa na Muungano wa Bara la Afrika AU. Je, umuhimu wa suala hilo kujadiliwa na Jumuiya ya Nchi za Madola ni upi?
There is a general interest and value which is attached.
Jumuiya ya Nchi za Madola inafahamika na kuaminika kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa na uwezo mkubwa wa kutatua masuala mengi kutokana na ushirikiano wake mwema na mashirika mengine.
Baada ya miaka 4, Gambia imeruhusiwa tena kujiunga na Jumuiya ya Nchi za Madola baada ya kuandaa uchaguzi uliotajwa kuwa huru na haki. Zimbabwe, baada ya kuondolewa wanachama mnamo mwaka wa 2002, imeomba tena kujiunga na muungano huo.
I would expect that,
Natarajia kwamba Zimbabwe itaandaa uchaguzi ulio huru na haki unaotarajiwa baadaye mwaka huu.
Caroline Kampila, raia wa Zimbabwe anayeishi mjini London, amehudhuria kongamano hili na ana imani kwamba Zimbabwe itarejeshewa tena wanachama wake.
We've been isolated for such a long
Tumetengwa kwa muda mrefu sana na tunataka tuwe mahali wenzetu wapo na mahali nchi nyingine zilipo.
Uingereza nayo imeongeza msukumo wake katika Jumuiya ya Madola ikitarajia kuimarisha biashara hasa baada ya kujiondoa kutoka kwenye Muungano wa Ulaya EU.
quite frankly, I find that.
Kwa kweli mawazo hayo ni ya kuchekesha kwa sababu malengo ya Jumuiya ya Madola ni tofauti na yale ya Muungano wa Bara la Ulaya ambao nia yake kubwa ni ushirikiano wa kibiashara.
La muhimu zaidi ni kwamba Uingereza inalenga kuimarisha uhusiano wake na nchi wanachama wakati itakapokuwa mwenyeji wa marais kutoka Jumuiya ya Madola baadaye mwezi ujao, marais wa nchi hizo 53 watakapokutana mjini London na katika makao ya ufalme yaliyo mtaa wa Windsor Castle.
Shukrani sana kuwa nasi katika Duniani Leo, lakini nataka nikukumbushe tu kwamba Duniani Leo inaangazia habari moto moto za kiafya, za michezo, kisiasa, vile vile teknolojia. Hapa naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote, na usikose kuungana nasi tena hapo kesho. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com kupata habari zaidi kule. Shukrani.